Isipokuwa Rabbul Izzati wal Jalal. Hayo machache takaribisha waheshimiwa mashehe, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ما دام الوجود له حمدا يبلغنا منه الرضا أبدا. ثم الصلاة والسلام على المختار سيدنا وعلى آله وأصحابه ذوي الشرفة. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا، وانشر علينا من الستر الجميل ردا، وابعث لنا مددا وسندا يا رب العالمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya hayo, ayuha alahibba, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an katika maneno yake ambayo yaliyotukuka akitueleza ya kwamba wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Allah anatueleza ndani ya Qur'an ya kwamba hawakuwa waumini ya kwamba ni wote watatoka, bali ni makundi fulani ambayo yatakayotoka katika huo mjumuiko wa wengi ambao watakao kuwa ni waumini. Na pindi ambapo haya makundi yatatoka, liyatafaqahu fi din, kwa min ajili ya kwenda kujifunza na kujielimisha masala ya kidini, na baada ya kwisha kujifunza huko wakawa ni wenye kurejea kwa watu wao kwa min ajili ya kuwahadhari na kuwaonya, na kwa lugha nyingine tukasema kwamba wakawa ni wenye kuwafunza. Intilaqan min hadhihi al-ayati al-karima naftatihu al-yawma bi'idhni Allahi ta'ala al-qafila ad-da'awiyya al-ula للطلاب البرونديين في الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة. وتشتمل هذه القافلة بعدة أنشطة الدعوية، ومنها الدورة العلمية التي تقام في هذا الجامع الكبير. نسأل الله عز وجل أن يعيننا ويسددنا على ما يحبه ربنا ويرضاه، وكما نسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لكل خير وأن يعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. Baada ya kuisoma aya hii, tunaufungua rasmi msafara wa kidawa wa vijana ambao wa Kirundi wanaosoma katika chuo kikuu cha Kiislamu katika mji mtukufu wa Madina ndani ya nchi ya Saudia. Mjumuiko huu ni mmoja kati ya mkusanyiko wa wingi wa vijana ambao wanaojihitamu au malengo yao ni malengo yanayosimamia katika kuwepo kwa kundi ambalo hili litakuja kuubeba wadhifa ambao uliotangulizwa huko kabla enzi na enzi kutoka kwa mitume, nasi tukawa ni wenye kubebwa ama kubebeshwa jukumu hili kwamba tuwe wenye kufikisha ujumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokamana na hayo, ndugu zangu, huu mjumuiko wa wanafunzi wa Kirundi katika chuo kikuu cha Kiislamu ndani ya mji wa Madina ukawa umeziandaa baadhi ya safari za kidawa katika vitongoji tofauti na kadhalika katika mikoa tofauti, na biidhnillahi taala siku hii ya leo Twamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake kutuwezesha kuweza kutukusanyisha sote ndani ya msikiti huu ama ndani ya jamia hii ambayo iliyokuwa kubwa na iliyoibeba shiar daima ya kuizagaza elimu, na ikawa ni mimbar ambayo daima mwanga wake haupati kuzima. Katika hali hiyo, ndugu zangu, yakawa yamejengeka baadhi katika yale ambayo yaliyojengeka katika fikra za kukusanyika kwa pamoja toka huko shuleni hadi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipotuwafikisha kuweza kuhudhuria katika nafasi kama hii ndani ya siku hii ya leo. Likawa lengo likubwa kukumbushana na kukaa pamoja na ndugu zetu wanafunzi, nasi tukiwa pamoja na wao pasina kutofautiana na wao, licha ya kwamba shekhe wetu na mwalimu wetu kiongozi wa msikiti ametanguliza akasema kwamba hawa wanaokujieni ni mashekhe, lakini hatusemi isipokuwa yale ambayo aliyasema mmoja kati ya washairi ya kwamba wabnu labuni idha ma luzza fi qaranin lam yastati' sawlata albuzli alqana'isi. Wabnu labuni idha ma luzza fi qaranin, sote tunapata kutambua ya kwamba katika wanyama ambao wameandaliwa ndani yake kutolewa kwa zaka na mengineyo, pindi ambapo tunaposoma kuna yule ambaye anaitwa Ibn Labun tunayependa kumsikia. Huu ni mfano ambao wana washairi wanapigia kwa kuonesha utofauti, mtu kuto kujilinganisha na wengine katika hali ambayo watakuwa wamekuzidi. Ayuha alahibba, daura hii ya siku hii ya leo tunaifungua katika siku hii ya leo ya Jumamosi tarehe 15 ndani ya mwezi huu wa saba mwaka 2023, kadhalika sawasawa na mwaka wa 1444 Kiislamu katika mwezi wa 12 tarehe 27. Daura hii ya siku ya leo ni daura ambayo muda wake ni baada ya sala hii ya alasiri hadi kunako muda wa sala ya Isha. Na shiari iliyokuwa kubwa ya daura hii ya siku ya leo ni kusoma kwa pamoja au kukumbushana kwa pamoja katika njia za kufaidishana sawa kwa kile kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichowaruzuku ndugu zetu wale ambao watakaoweza kuja kutufaidisha kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichowaneemesha kwacho. Daura hii itasimamia katika kusoma moja kati ya risala ambazo zilizokuwa muhimu kabisa, ambayo ni risala ya mwana wa zuoni Almujaddidu Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhabi At-Tamimi rahimahullah. Risala yenyewe ni Al-Usulu Al-Thalatha au Al-Thalathatu Al-Usul. Sawa, katika nuskha tofauti akawa ni mwenye kuita hivi na mwenye kuita vile, lakini lengo likubwa ni matni ndiyo hii ambayo tutakayoweza kuisoma katika siku ya leo, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe na wafikishe wale ambao watakaokuja kutuelimisha na kutufaidisha yale ambayo yatakayotunufaisha duniani hadi akhera. Jambo lingine la pili, hatokuwa wachoyo wa fadhila kuwashukuru wale ambao tuliowafikishia mnada huu, hasatan kwenu nyie ambao Allah subhanahu wa ta'ala kakuwezesheni kuweza kuhudhuria katika hii siku ya leo katika daura. Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku sote yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Na tatu, vile vile tutapenda kuwashukuru wale ambao waliokuwa ni mgongo wa kutusaidiza katika kile ambacho tulichowaomba, nacho si kingine kuwezesha ndugu zetu ambao wanaoshiriki katika daura hii kuweza kuwepo kwa kile ambacho kitabaki kwamba ni manufaa kwa baadaye na wakanufaika, hata kwamba daura hii itakuwa ni yenye kuisha leo, lakini kesho kesho yake ikawa ni yenye manufaa kwake mtu kama huyu ambaye ameshiriki katika daura hii.
Tunachokusudia hapa ni kuwepo kwa matni ya nini, ya vitabu. Alhamdulillah, tumeweza kufanikisha mmoja kati ya walimu zetu ambao wako hapa ndani ya nchi yetu. Baada ya kwisha kuzungumza naye, akawa haraka sana kuweza kuitikia wito huo na akawa amekubali kuweza kutupa matni takriban 35 kwa wale ambao watakaoweza kuhudhuria wastafidi kupitia hizo matni, na ikawa ni wakfu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tutamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri na amjaze yale ambayo yaliyokuwa mazuri duniani hadi akhera. Akhiran, ndugu zangu, kabla ya kuitangaza programu ya daura ya siku hii ya leo, tutahusia nafsi zetu kwa wasia ambao hatutofanya kwamba ni wasia mrefu, bali tutaweka jumla ya nikati ambazo zilizokuwa muhimu kabisa, lau kwamba tutakuwa wenye kuzizingatia. La shaka ya kwamba, enyi ndugu zangu, tumo ndani ya ibada, tumo ndani ya ibada, na watu kutafuta ilmu ni ibada ambayo iliyokuwa kubwa. Katika maneno ambayo yanayonukuliwa kutoka kwa wanawazuoni, wameeleza na wakaandika vitabu vingi kuhusikana na fadhila za elimu na ubora wa ilmu na vikao vya kuitafuta elimu. Ala kulli hal, hatokuwa mwingi wa kuzungumzia fadhila hizo kwa kuwa hazifichamani na sote kwetu ni maarufu fadhila kama hizo, lakini iliyokuwa muhimu kwetu kuweza kulitambua na kulizingatia baada ya kuisha kuitambua ya kwamba hili ambalo tunalitekeleza ni ibada, linabaki jambo ambalo kuwa muhimu kabisa kuliko yote kuweza kulizingatia, nalo si lingine ni katika yale ambayo aliyazungumza mwana wa zuoni Fudail ibn Iyad rahimahullah alipokuwa akisharehesha aya yake Allah subhanahu wa ta'ala akisema, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, akawa ni mwenye kusema ahsanu amala, haya matendo yaliyokuwa mazuri ni matendo gani? Ai akhlasahu wa aswabahu, kwamba haya matendo ni matendo ambayo yatakikana kuweza kupatikana kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza yawe khalisan liwajhi llahi ta'ala, yawe ni kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Thania, iwe ni kwa min ajili ya nini? Iwe kwa min ajili ya kufuata mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ndugu zangu, kubwa na muhimu kuweza kukumbushana sote kwa pamoja ni haya tuweze kuyazingatia. Kikao hichi tuzijaddid imani zetu na tujaddid nia zetu na tujaddid makusudio yetu kuhudhuria katika vikao kama hivi, na ndipo ambapo manufaa yatakapoweza kupatikana. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe na tuwafikishe sote kunako yale ambayo anayoyapenda na kuyaridhia. Na jambo la mwisho kunako programu ya leo ya daura itakuwa ni kama tulivyotanguliza kwamba kusoma kwa pamoja matni ya Usulu Athalatha. Na matni hii tunatambua kwamba wana wazuoni wameisherehesha katika vitabu vyao, zipo sharhi nyingi kama sharhi ya Sheikh Al-Uthaymeen, Fauzan, nyingi tu katika wana wazuoni wameziandika, na hizi ni ambazo zimekusanya faida iliyokuwa kubwa. Lakini kwa kuwa muda huu ni mfinyu, wazungumzaji watakuwa ni wenye kuzungumzia kadri ya hali na muda, lakini kwa kuilenga faida watu kuweza kufaidika kisawasawa katika siku hii ya leo. Hivyo tutakuwa na ndugu zetu, wakubwa zetu na walimu zetu, vile vile na vipenzi wetu ambao watakaoshirikiana nasi katika kuiongoza daura hii, ima katika kusoma sote pamoja matni hii ya Usulu Thalatha hadi pindi ambapo utakapofikia kuja kufikia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mzungumzaji wa kwanza atakuwa ni ndugu yetu, mwalimu wetu na kipenzi wetu Abu Aziz Umar Qasim, ndiyo ambaye atakayefungua kikao kwa kusomesha matni akianzia na aslu ya kwanza, kiasi kwamba tunafahamu ya kwamba matni hii imepeleka asili tatu au misingi mitatu. Atachukua msingi wa kwanza kwa muda wa saa nzima, na baada ya hapo atakuja ndugu yetu Abu Muhsin ambaye atakuja kuichukua msingi wa pili, hivyo hivyo ahadi pindi ambapo muda wa sala magharibi itakapokuwa umefikia, yani kwa muda mwingine wa saa. Na baada ya hapo Tutaichukua insha Allahu taala nafasi ya kumalizia upande wangu mimi kuzungumzia asli ya tatu insha Allahu taala, pale ambapo watakuwa ndugu zangu wameweza kutanguliza. Hivyo tutakuwa na mwingi wa maneno kuzungumza, tutaiacha nafasi kwa ndugu yetu Sheikh Abu Aziz kwa minajili ya kuja kufungua daura na kuanzisha kisomo, na ili insha Allah tuweze kufaidika sote. Na jambo lingine tumesema kwamba tutakuwa wenye kugawa matni hizi kwa wale ambao wamehudhuria. Matni tulizokuwa nazo idadi yote kwa ujumla ni 35. 35. Na huko juu dada zetu ama mama zetu waliohudhuria kwenye daura tayari ni takriban watu 6. Bimaana matni zimepungua ngapi? 6. Zinazobaki ni matni 29. Na idadi ya wapo tu ambao tumehudhuria sijui kama 29 inafikia au inazidi. Inazidi. Kwa hiyo sasa kugawa hapa itakuwa mtihani. Kugawa itakuwa mtihani. Kwa hiyo inshallah Sheikh Abdul Aziz zamie fikra gisi itakayogawiwa hizo matni tuko nazo hapa ili watu tuweze kufaidika inshallah taala. Na itakuwa bora zaidi ikiwa mtu atakuwa na karatasi kwa minajili ya kuweza kufaidika, maana kwenye matni kuna baadhi ya mambo ambayo yanahitajia tawdih na kuweza kupata faida kwayo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Shukrani za dhati kwa shekhe wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri na amzidishie uhai wa kuitumikia dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah tusichukue muda mrefu, tumkaribishe Sheikh Abu Muhsin Minani. Mada yake ni maarifatu dini al-Islam. Falyatafaddal al-mashkur.
الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Kwanza tunazitoa shukrani kwa viongozi wa masjidi hii kwa kutupa nafasi kama hii. Pia nazitoa shukrani kwa uongozi wa chuo kikuu cha Madina kwa jambo ambalo hili wameliandaa na wakaweza kutupa nafasi kama hizi na wakatuamini sisi katika wanafunzi wengi, wakatuchagua sisi ili tuweze kuzungumza hapa. Kwa tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape moyo wa kuifikisha hii dini yake hadi siku ya Kiyama. Ama nafasi yangu kama mlivyoona katika matangazo, nitazungumzia al-aslu thani, msingi wa pili katika misingi aliyoitaja Sheikh rahimahullah, ambao msingi wa kwanza ambao Sheikh kautaja, barakallahu fikum, sema maarifatu al-abd rabbahu, ambayo ulikuwa ni msingi ambao kuzungumzia ndugu yangu Abu Aziz, Allah muhifadhi, japokuwa ameghafilika kadhani yuko kwenye darsa akasahau kuwa hii ni daura ya muda wa kuhesabika. Alafu mimi nitazungumzia maarifatu dini al-Islam bil adilla, kuijua dini ya Uislamu kwa dalili, kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Qala al-muallif rahimahullah, al-aslu thani, msingi wa pili, maarifatu dini al-Islam bil adilla, ni kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Lamma faragha al-musannifu rahimahullah min al-asl al-awwal, Sheikh rahimahullah alipomaliza kutaja msingi wa kwanza, shar'a fi dhikri al-asl ath-thani min usuli ad-din, akaanza kutaja msingi wa pili katika misingi ya dini. Wa huwa ma'rifatu dini al-islam bil adilla, nao ni kuijua dini ya Uislamu kwa dalili, min alkitabi wa sunna, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio msingi ambao tutaishi nao katika muda huu.
Kisha akasema rahimahullah, wa huwa alistislamu lillah, Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bitawhid, kwa kumpwekesha subhanahu wa ta'ala, alkhudu'u lillah biifradihi birrububiyyati au birrububiyya walkhalqi wattadbir wa ifradihi bijami'i anwa'i alibada. Kwa hiyo Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha, bimaana kunyenyekea kwake subhana kwa kumpwekesha katika rububia na katika uumbaji wake subhanahu wa ta'ala na kuendesha mambo yote, bimaana ukampwekesha Allah na ukaitakidi ya kuwa hakuna anaendesha mambo yote duniani isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Vile vile wa ifraduhu bijamii anwa'i al-ibada, na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina zote za ibada. Kila aina ya ibada apokeshe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walinqiyadu lahu bit-ta'a, ay bifi'li al-ma'murat min at-ta'at, na vile vile kunyenyekea kwake kwa kumtii. Utamtii vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Bifi'li al-ma'murat, kwa kufanya maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'ati, na mambo yote ya ta'a, wa fi'li al-khairat, na kufanya mambo yote ya khairi, wa tarki al-manhiyat wal munkarat, na kuacha makatazo na maovu. Kwa hiyo kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii ni hivyo, ni mtu kufanya maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mambo yote ya taa, vile vile na kufanya mambo yote ya khairi na kuacha makatazo na mambo maovu. Kisha akasema wal bara'atu minashirki wa ahli, fala budda an yatabarra'a minashirki, na kujiweka mbali na shirki na washirikina. Kwa ni lazima mtu kujiweka mbali na shirki, wa min ahli shirki, na kujiweka mbali na washirikina, fil i'tiqadi wal amal wal maskan, sawa itakuwa kwenye itikadi na matendo na nyumba, ujiweke naye mbali. Mtu ukimtambua kwa ni mshirikina, jiweke naye mbali. Itikadi zake za shirki zake jiweke nazo mbali, matendo yake ya shirki jiweke nayo mbali, vile vile na malazi au makazi jiweke naye mbali, mimi unamjua ni mshirikina. Baada nasaha. Tayib. Kisha akasema Sheikh rahimahullah, wa huwa thalathu maratib. Kwa hiyo dini hii ina maratibu tatu, ina maratibu tatu. Tayib. Al-Islam wal-iman wal-ihsan, hizi ni maratibu za dini. Ay al-Islam martaba, Uislamu ni martaba, wal-iman martaba, na vile vile imanu ni martaba, wal-ihsanu martaba, na vile vile ihsan ni martaba. Sawa? Wa hadhihi hiya maratibu ad-din, na hizo ndio maratibu za dini, allati au bu'itha biha an-nabi sallama, ambazo ametumilizwa kwazo mtume wetu Muhammadun sallam. Wal musannif rahimahullah dhakarahunna huna mujmala, muallif rahimahullah amezitaja hapa mujmala. Sawa? Thumma fassalahunna wa bayyana adillatahun, kisha baadaye akazichambua na kubainisha dalili zake. Tayib. Kwa Sheikh anasema wa kullu martabatin laha arkanun, kila martaba iko na nguzo zake, kila martaba ina nguzo. Sawa? Kullu martabatin min maratib ad-din ath-thalath laha arkanun la taqumu ila alaiha, kila martaba katika martaba za dini ina nguzo zake ambazo haiwezi kasimama martaba hiyo mpaka nguzo hizo zifanye nini? Zipatikane. Tayib. Kwa Sheikh akasema fa arkanu al-islam khamsa, na nguzo za Uislamu ni tano. Na nataka tutajie nazo nguzo za Uislamu. Naam Sheikh.
شهادة أن لا إله إلا الله أن محمدا رسول الله، إقام الصلاة وإيتاء.
Naona kuna soma.
نصوم.
Na mimi comment tu hii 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 hii. Basi.
شهادة أن لا إله إلا الله أن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، Man istataa ilayhi.
Zimene ya tano. Tayeb. Kwa shaka anasema kila au nguzo za Uislamu ni tano. Nguzo za Uislamu ni tano. La yastaqimu illa biha. Uislamu hauwezi kusimama kisawa sana kunyooka mpaka hizo nguzo tano zipatikane. Kama gisi masjidi haiwezi kusimama kisawasawa kama hizo nguzo hakuna. Hizi nguzo hizi wakizitoa kule juu tabaki salama. Hizi nguzo wakichomoa hizi nguzo hizi kule juu tabaki salama. Na ndio hivyo hivyo katika Uislamu, zikikosekana nguzo zake Uislamu utabaki salama? Hapana. Sawa? Tayeb. Wala yathbutu biduniha, wala Uislamu hauwezi kuthibiti pakikosekana nguzo hizo. Wama fuqida minha zala alislamu bifaqdihi, na ikiwa patakosekana moja, pakapotea nguzo moja, basi Uislamu vile vile unapotea au unaondoka kwa kukosekana nguzo hizo. Sheikh anasema shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nguzo ya kwanza kushahidia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwa Muhammad ni mtume wake. Wa iqamu swala, na kusimamisha swala, wa ita'u zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kusaumu mwezi wa Ramadhan, wa hajju baiti llahi alharam, na kuhiji katika nyumba ya Allah tukufu. ذكرها المصنف رحمه الله كما جاء في الحديث الصحيح. Kwa Sheikh rahimahullah akazitaja katika hii risala kama zilivyokuja katika hadithi sahihi. Bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka katika mambo mangapi? Matano. Sawa? Ala khamsa, au katika riwaya nyingine ala khamsa, ay arkan, bimaana hizi nguzo ambazo shekhe amezitaja katika hii risala yake zimejengeka kunako mambo matano. Mambo matano la yastaqimu illa biha, Uislamu hauwezi kusimama isipokuwa zipatikane hizo. Waqaddama al-ahamma fal-aham, katika hizi nguzo akaanza kutanguliza ya muhimu zaidi kuliko zingine. Sawa? Akaanza kutanguliza muhimu kuliko zingine. Sawa? Tayib. Kwa hiyo shahada ni muhimu kuliko sala, kwa sababu sala bila shahada inakubalika? Haikubaliki. Zaka bila swala haikubaliki. Hauwezi kusema mimi natoa zaka afu si swali, kwa sababu tariku swala ni kafir. Sawa? Tayib. Fadalilu shahada, Sheikh akataja dalili ya shahada. Qawluhu ta'ala, ni kauli yake Allah, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu. Hadha shuru' min al-musannif fi bayani adillati arkan al-islam al-khamsa. Hapa Sheikh rahimahullah akaanza kutaja dalili za nguzo tano za Uislamu. Dalili ya kwanza ambayo ni shahada, akaleta kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, ay la ma'buda bihaqqin fil wujud illa huwa wahda fahuwa al-ilahu al-haqq. Wanasema Allah subhanahu wa ta'ala ameshahidilia Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana la maabuda bihaqqin illa huwa wahda, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Na hii ndio maana sahihi ya nini? Ya la ilaha illa Allah. Kinyume na tafsiri ya Jamaatu Tabligh wanakuambia la raziqa illa Allah, la khaliqa illa Allah. Na makhawarij vile vile, ya makhawarij ni ipi tafsiri ya kalima? Ha? Makhawarij wanakuambia la hakima illa Allah. Kwa ukihukumia mambo kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa makhawarij ni kafiri. Sawa? Tayib. Wal malaika, kwa hiyo vile vile malaika wa ulul ilmi, na wana wa elimu wakashahidilia kuwa hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ay wal malaikatu shahidu lillah bi annahu la ilaha illa hu, vile vile malaika wameshahidilia kuwa hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye.
Kama shahida au kama shahida Allahu bidhalika linafsihi almuqaddasa, kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala ameshuhudia hilo katika nafsi yake iliyotakasika, kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Wa ulul ilmi shahidu bidhalika aidan, vile vile wanawazuoni wakashahidilia hilo kuwa hakuna annahu la ilaha illa hu, kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, qaiman bil qist, bali jambo hilo wakalisimamia kabisa kwa uongofu, wa qaiman bil adli, wakalisimamia jambo hilo kwa uadilifu. Anna qaiman bil qist la ilaha illa hu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, al-azizul hakim, mshindi na mwenye kufanya mambo yake kwa hikma. Tayeb. Wa maanaha la maabuda bihaqin illa Allah, kama tulivyozungumza maana ya kalima hii au ya kalimatu tauhid, maana hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana hadhihi alkalimati alazima shahadati an la ilaha illa Allah, na maana ya neno hili litukufu bimaana kushahidia kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. La maabuda ay la maaluhu bihaqin, hakuna muabudiwa kwa haki illa Allah wahda, isipokuwa Allah peke yake. Duna kulli ma siwa, pasina ya wengine au kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal kullu ma'luh siwa Allah azza wa jalla fa ilahiyatuhu abtalul batil, bali kila kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala ni cha batil zaidi, sawa. Wa adallu dalal, bali ni kipotevu zaidi. Kila kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala ni cha batil na ni cha upotevu. La ilaha nafiyan. Kwa hiyo hii kalimatu tauhid ina nguzo mbili, nafyu wa ithbat. Kuna kuthibitisha na kukanusha, sawa. La ilaha, unaposema la ilaha bimaana nafiyan jamia ma yu'badu min dunillah, unakuwa umekanusha vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah, sawa. Illa Allah, unaposema illa Allah muthbitan al-ibadata lillah, unakuwa umethibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu, yeye peke yake, sawa. La sharika lah fi ibadatihi, ana mshirika katika ibada. Kama annahu la sharika lahu fi mulkihi, kama jinsi Allah ana mshirika katika ufalme wake, sawa. Wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha, na tafsiri ambayo imekuja kuliweka wazi hii kalima, tafsiri ambayo imekuja kuliweka wazi, bima tafsiru shahadati an la ilaha illa Allah alladhi bayyanaha bayanan taman min alquran, tafsiri ya la ilaha illa Allah ambayo imekuja kuibainisha ubainifu uliotimia ndani ya Qur'ani. Fa innahu ta'ala bayyanaha fi kitabihi fi ghairi mawdi'. Allah subhanahu wa ta'ala amelibainisha neno hili katika kitabu chake sehemu ambayo si moja, bimaana sehemu tofauti. Tayeb. Kwenye kauli yake Allah aliposema wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, na alipomwambia Ibrahim baba yake na watu wake, innani bara'u mimma ta'budun, hakika mimi niko mbali ya yote ambayo mnayoabudu, min al-asnam, katika ile masanamu walikuwa wakiabudu. Akhbara ta'ala an 'abdihi wa rasulihi wa khalilihi, Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza mja wake, bimaana akaeleza kunako mja wake na mtume wake na kipenzi chake ambaye ni Ibrahim, wa walidi man ba'da min al-anbiya, bali ndo baba wa baada yao katika mitume, au baba wa baada yake. Kila mtume aliyekuja baada ya Ibrahim ni baba yao, sawa. Annahu qala li abihi Azar, kuwa alimwambia babake Azar, wa qaumihi, na watu wake ambao walikuwa ni ahl Babil, watu wa Babil, na mfalme wao nani? An-Namrud. Wakanu yaabuduna al-asnam, walikuwa wanaabudu hawa watu masanamu. Ibrahim akamwambia Innani bara ay bari'un mimma ta'buduna min al-awthan, mimi niko mbali ya kila mnachokiabudu katika masanamu. Wa hadha fihi maana la ilaha, na hapa ndipo kwa maana ya la ilaha aliposema innani bara'un mimma ta'budun au innani bara mimma ta'budun, hapa ndo nini la ilaha bima nafia jamia ma yu'badu min dunillah. Sawa. Kisha akasema Ibrahim, akasema Allah akinukuu maneno ya Ibrahim, illa alladhi fatarani, illa alladhi fatarani. Sawa, ay ibtadaa khalqi, isipokuwa yule ambaye kaniumba mimi, isipokuwa yule ambaye kaniumba mimi, fa innahu sayahdin, ay yurshiduni lidinihi alqawim, yeye ndo atakayeniongoza mimi katika dini yake iliyonyooka kisawasawa, wa siratihi almustaqim, na katika kamba yake au katika njia yake iliyonyooka. Waqad amarana ta'ala an nataassa bihi, bali Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha tuweze kumuiga Ibrahim, kama qal qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim ni kigizo chetu sisi, kwa tunamuiga Ibrahima katika hili. Katika jambo gani? Katika mambo ambayo tunamuiga Ibrahima, moja wao ni hili, alijiweka mbali na baba yake na watu wake kwa kuabudu masanamu. Sawa? Kuna sisi lazima tumuige Ibrahim alayhi salatu wasalam, tujiweke mbali na ibada za shirki na washirikina, hata kama atakuwa baba yako, si ndio? Ikiwa kama utajitenga na baba yako ni mshirikina, basi watu wengine kinyume na baba yako ni aula. Sawa? Tayeb. Kwa anasema Allah subhanahu wa ta'ala waja'alaha kalmatan baqiya, kwa akajalia hii kalimatu tauhid ambayo ni la ilaha illa Allah ni yenye kubaki fi aqibihi ay dhurriyatihi min ba'dihi, kwa kizazi chake cha baada yake. Tayeb. Fala yazalu fihim man yuwahhidu Allah la yushriku bihi shay'a. Na ndio maana hadi leo kwenye kizazi cha Ibrahima kuna watu ambao wanamuwahid, wanampokesha Allah subhanahu wa ta'ala na wala hawamshirikishi na chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah amejalia hii kalima ikabakia kunako kizazi cha Ibrahim, la'allahum yarji'un, ili waweze kurejea. Sawa. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah aliposema subhana, qul ya ahla alkitab, waambie, sema kuambia enyi mliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Manaswara, ta'alu ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum, ay ta'alu najtami'u ala kalmatin 'ad au ala kalmati 'adlin nastawi fiha jami'a. Ha? Allah anamwambia mtume wake sallam awaite ahlul kitab na kuambia njooni sote tukusanyike katika kalma ambayo ni kalimatu tauhid, kalimatu adl ambayo ndio kalima ya uadilifu, sawa bainana wa bainakum, ay nastawi fiha jamia, ili tuweze sote kunyooka katika hiyo kalima, kuifuata hiyo kalima ambayo ni kalimatu tauhid. Ni ipi? Alla na'budu illa Allah, ni kuwa tusimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ay la nuwahhidu nahnu wa antum bil ibada illa Allah, kwa tusimu pwekeshi sisi na nyinyi katika ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fawaddaha ma'na al-kalma, kwa hiyo Allah akawa ameweka wazi maana ya neno hili ambayo ni la ilaha illallah. Fa inna fi qawlihi, katika kauli yake alla na'budu illa Allah, tusimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana la ilaha illa Allah ndio maana la ilaha illa Allah. Fatabayyana alla ma'buda haqq illa Allah wahda, ikabainika kuwa hakuna anayeabudu kwa haki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Wala nushrika bihi shay'a, na wala tusimshirikishi Allah na yeyote au na chochote. Ha? La saliban wala sanama, si msalaba wala sanamu.
Sawa, wala tawaghuta wala tawaghut wala nara wala moto wala shay'an ghayru Allah, wala chochote kile kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Bal nufriduhu ta'ala bil ibadati wahda la sharika la, bali tumpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika ibada bila ya kumshirikisha. Wa hadhihi da'watu jami'i rusul, na hii ndo da'wa ya mitume wote, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu Allah wajtanibu at-tawaghut. Hii ndio dawa ya mitume wote, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na ibada za matwaghut. Tayeb. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, bimaana yu'baduna yuta'un, wala sisi kwa sisi tusichukui miungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, tukawa tunaiabudu miungu hiyo na kuitii katika maasi. Ha? La yuti'u ba'duna ba'da fi ma'siyati Allah, tusitiani sisi katika maasi. Hata kama itakuwa mtu ambaye unayempenda ni shekhe wako kipenzi, haijuzu kumtii katika maasi. Ndugu yangu Abu Azizi, sijui mpaka leo msimamo wake wa mwanamke kufunika uso. Mimi upande wangu ni haramu mwanamke kufunika uso. Afwan, ni haramu mwanamke kuacha uso wazi, ni haramu kutokana na dalili ambazo nimezifuata mimi na nikazichunguza, nikaona ni haramu msimamo wangu mwanamke kuacha uso wake wazi. Na mtu ambaye atakayekuja akaniambia ni halali atanipa dalili ambazo zitanifanya mimi nikenaike ili nimfuate. Ukituambia kauli zenye kusema kuwa kuacha uso wazi ndio zina nguvu, utanipa. Hata wale ambao wanasema kuwa kuacha uso wazi si lazima, lakini wanasema wamekubaliana wanauzuni wakati wa fitna ni lazima. Sasa hizi zama tuko ndani yake sasa fitna. Hizi zama mwanamke akipita tu hivi kila mtu anatazama sura, anatazama uso wake kila mtu. Kwa hizi zama za fitna, na wale wanaozona ambao wanasema kuwa haijuzu kufunika uso mwanamke, lakini wengi wakasema kuwa wakati wa fitna ni lazima, na zama hizi ni za fitna zaidi kuliko za zamani. Ndio adhana. Baada ya adhana na muda wa kiasi gani lili si
Abu Muhsin Minani, na alikuwa anatuzungumzia maarifatu dini lislam, na insha Allah anakuja anaendelea mada yake mpaka muda wa saa 1 kamili. Ikifika muda wa saa 1 kamili, hapo itakuwa muda wake umemalizika. Kisha tufike tunamkaribisha shekhe wetu mwingine aje aweze kumalizia daura yetu siku hii ya leo kwa kuanzia hiyo saa 1 mpaka saa 1:30, aidha saa 1 na dakika 40. Hivyo insha Allah nitamkaribisha Sheikh Abu Muhsin Minani aweze kuendelea darsa lake la maarifatu dini al-Islam. Falyatafaddal al-mashkur.
والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, ama ba'd. Insha Allah pale ambapo tutakuwa tumefikia ndio ambapo tutakatikizia hapo hapo insha Allah. Kwa Sheikh rahimahullah akaleta dalili ya kalimatu tauhid la ilaha illa Allah wa dalilu shahadati anna Muhammadan rasulullah, na vile vile dalili ya kuwa ya kushahidia kuwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, yani min an-naql, ndani ya Qur'ani wa Sunna. Akaleta kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ay laqad ja'akum ya ma'shar al-arab rasulun min jinsikum.
Amekujieni mtume kutokamana na nyinyi, kutokamana na nyinyi. Azizun alayhi ma anittum, ay shaqun alayhi ma yushaqqu alaykum. Mtume huyu anapatwa na uzito kama mnavyopata nyinyi na uzito vile vile. Sawa. Harisun alaykum ay shadidatu raghabatihi fi hidayatikum. Mtume huyo anapupa ya kukuongozeni nyinyi. Sawa. Bilmu'minina raufur rahim, ay wa huwa bilmu'minina khaswatan kathirul atfi warahma. Na mtume huyo haswa kwa waumini ni mwenye upole na huruma. Hii ilikuwa ni sifa ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tayeb. Waqad taqarrara wujubu ta'atihi bilkitabi wa sunna, bali zimekariri ulazima wa kumtii mtume ndani ya Qur'ani na Sunna. Waqarana subhanahu ta'atahu bi ta'atihi, bali Allah subhanahu wa ta'ala akalinganisha toa yake na toa ya mtume. Allah akalinganisha toa yake na toa ya mtume fi ghairi mawdu'in min kitabihi, sehemu nyingi katika kitabu chake. Waman aswahu faqad aswa Allah, atakayemuasi mtume bila shaka atakuwa amemuasi Allah. Waman aswa Allah falahu naru jahannam, na yule atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala basi yeye mafikio yake ni katika moto wa jahannama, waliyadhu billah. Tayeb. Wa maana shahadatu anna Muhammadar rasulullah, Sheikh akasema na maana ya kushahidia kuwa hakuna ya kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, ta'atuhu fima amara. Jambo la kwanza ni kumtii mtume kwa yale ambayo ameamrisha. Mpaka mtu ahakikishe shahada hii kuwa anakiri kweli yeye Muhammad ni mtume wa Allah, ni kumtii mtume kwa kila alichokiamrisha. Kumtii mtume kwa kila alichokiamrisha. Wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha mtume kwa yale aliyoyaeleza. Fahuwa as-sadiqul masduq, wa aminu Allah ala wahyihi. Kwa mtume sallama ni mkweli, bali ni mwenye kusadikishwa, bali Allah kamwamini mtume na akampa wahi yeye. Sawa. Tayib. Fa kullu shay'in akhbara bihi fahuwa haqqun wa sidq, kila alichokieleza mtume ni haki na ni ukweli, la kadhiba fihi, hakuna uongo ndani yake. Kwa lazima umsadikishe mtume wa Allah kwa kila alichokizungumza, kwa kila alichokieleza lazima umsadikishe mtume. Wajtinabu ma anhu naha wa zajar, na kujiweka mbali na kila alichokikataza mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kile alichokuleteni mtume kichukueni na kile alikukatazeni kiacheni. Na katika mambo ambayo mtume ametukataza nini? Bid'a. Iyyakum wa muhdathati al-umur. Bali Jabir anaeleza hali ya mtume kila Ijumaa, sema kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam idha khataba ihmarrat aynah wa ala sawtuhu washtadda ghadabuhu. Hii ilikuwa ni hali ya mtume wakati anapohutubu, kwanza macho yake yanabadilika kuwa mekundu, katika upokezi ihmarrat wajhu, na sauti yake inapaa zaidi na hasira zake zinapaa vile vile. Kwa nini? Kwa sababu ya kukataza bid'a. Ndio maana anasema amma ba'd, alikuwa anasema fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtume alikuwa anapandisha hasira kwa kukataza bid'a. Kisha anasema wa sharral umuri muhdathatuha, na mambo mabaya zaidi ni ya kujianzia katika dini, mambo ya uzushi. Fa inna kulla bid'atin dalala, kila uzushi katika dini upotevu. Sawa. Kwa hiyo katika mambo ambayo mtume wa Allah ameyakataza ni bid'a. Sawa. Wa alla yu'bada Allahu illa bima shar'a, na wala siabudiwi Allah isipokuwa kwa yale ambayo aliyafundisha mtume. Kila ibada, al-aslu fil ibadat at-tawqifiyya. Hauwezi kutuletea ibada ambayo ina dalili si tuichukue. Asili katika ibada ni dalili. Ukileta ibada yoyote ile, al-aslu fil ibadat al-man'u, asili ya kila ibada ni katazo.
Haijuzu kufanya ibada yoyote hata yati ya dalil, mpaka ije nini? Dalili. Kama utatuletea dalili ya ibada hiyo, si hatuichukui hiyo ibada. Kwa mtu asiseme mimi naamini shahada huku anafanya bid'a. Ukiona kwambia unampenda mtume zaidi huku anafanya bid'a. La. Kama kweli unahakikisha hii shahada, ni wewe jambo la kwanza kumtii mtume kwa kila alichokiamrisha, na vile vile kumsadikisha kila alichokieleza mtume wa Allah, na kujiepusha na kila alichokikataza, na umwabudu Allah kwa namna alivyofundisha mtume wa Allah. Hapo ndio umekuwa umehakikisha hii shahada. Kinyume na hivyo, wewe ni mwongo tu katika hii shahada. Sawa? Tayib. Kwa hiyo wa alla yu'bada Allahu illa bima shar'a la bil ahwa wal bid'i. Kwa usimwabudu Allah kwa matamanio na uzushi. Fa innal asla fil ibadat at-tashri', asili katika ibada ni sheria. Asili katika ibada ni sheria. Kwa hiyo ukitaka kutuletea ibada yoyote ile, shekhe, tutakwamba dalili. Sasa tunataka hii ibada, tupe dalili. Tukipata dalili tunaifanya, hatukupata dalili tunaachana nayo. Sawa? Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Wa hadha maana shahadati anna Muhammadar rasulullah, na hii ndo maana ya shahada ya kushahidia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Ha? Tayeb. Kisha akasema Sheikh rahimahullah, wa dalilu swala wa zaka, na dalili ya sala na zaka, wa tafsiru tauhid, na tafsiri ya tauhid. Ha? Ay dalilu swala au dalilu salati wa zaka fa innahuma ruknani min arkani ad-din al-khamsa. Sala na zaka ni nguzo mbili katika nguzo za dini au dini ya Uislamu, allati la yastaqimu islamu abdin illa bihima, ambazo Uislamu wa mja hauwezi ukanyooka mpaka zipatikane hizo nguzo mbili. Wakadha fil aya tafsiru tauhid, vile vile katika hii aya ambayo Sheikh ameleta kuna tafsiri ya tauhid. Wa huwa al-asasu alladhi la yastaqimu islamu abdin illa bihi, na hii tauhid ni msingi ambao Uislamu wa mja hauwezi ukanyoka mpaka ipatikane tauhid. Sawa? Tayeb. Akasema qawluhu ta'ala wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa, na wala hawakuamrishwa isipokuwa maabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia dini yake. Sawa? Wanasema ai wama umira alladhina kafaru, wala hawakuamrisha wale waliokufuru illa liwahhidu Allah, isipokuwa wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, wayufriduhu bilibada, na wampwekeshe katika ibada, hunafa mailina anil adyani kulliha ila dini alislam, bimaana waache dini zote wafate dini gani? Ya Uislamu. Qala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema Ibn Abbas, ma umiru fi at-Taurah, hawakuamrishwa katika Taurat, wal Injil, na katika Injil, illa bi ikhlasi al-ibadati lillah muwahhidin, isipokuwa mtakasie ibada Allah peke yake. Sawa. وقال تعالى وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Na wala hatukutumiliza kabla yako mtume yoyote ule isipokuwa tumemfunulia ya kuwa hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi Allah, niabuduni. Sawa? Tayeb. Kwa anasema wayuqimu swala wa yu'tu zaka, na wasimamishe swala na watoe zaka. Ay yuqimu salata almaktuba, wasimamishe sala za faradhi, biarkaniha, kwa nguzo zake, wa wajibatiha, na wajibu wa sala vile vile, fi awqatiha, kwa nyakati zake. Wa yu'tu zaka inda mahalliha, na watoe zaka nafasi yake. Wa hadha huwa dalilu swala wa zaka, na hii ndio dalili ya sala na zaka. Fa in wa annahuma ruknan min arkani alislam, na kuwa sala na zaka ni nguzo mbili katika nguzo za Uislamu. La yastaqimu bidunihima, Uislamu hauwezi sawa sawa kwa kukosekana hizi nguzo mbili. Sawa? Tayib. Kisha Sheikh akasema wadhālika dinul qayyima ay alladhi umiru bihi fi hadhihi alaya, hiyo ndio dini iliyonyooka ambayo wameamrishwa katika hii aya. Wa huwa almillatu washaria almustaqima, ni mila na sheria iliyonyooka.
Sawa. Wa dalilu siyam, na dalili ya saumu, wa annahu ahadu arkani alislam alkhamsa, kuwa na saumu ni moja katika nguzo tano za Uislamu, allati la yastaqimu alislamu illa biha, nguzo ambazo Uislamu hauwezi ukanyoka kisawasawa mpaka zipatikane. Wasiyamu fi lugha, na siyamu katika lugha, alimsak ni kujizuia. Wa fi shar'i, na siyamu katika sheria, huwa alimsak anil aqli au anil akli, ni kujizuia kula, washurbi na kunywa, waljimai na tendo la ndoa, maaniya pamoja na nia, fi waqtin makhsus, kwa wakati khaswa, bimaana kuanzia alfajiri achomoza mpaka magharibi, min shakhsin makhsus, kwa mtu khaswa, bimaana muislam, baligh, aqil. Sharti nyingine muqim. Allah yubarik fikum. Tayib, kisha akasema Sheikh rahimahullah, dalili ya hilo qauluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykum siyam, mmefaradhishiwa swaumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Allah. Amara ta'ala ibadahu almu'minin min hadhihi al-umma bisiyam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake waumini katika huu umma kufunga. Wa dalilu alhajj, na vile vile dalili ya hija, wa annahu ahadu arkani alislam, kuwa hija ni moja katika nguzo za Uislamu. Wal hajju lughatan, hija kilugha, qasdu shay, ni kukusudia kitu, wa ityanuhu, na kukiendea. Wa shar'a, ama maana yake kisheria, qasdu Makka, ni kukusudia Makka, li'amalin makhsus, kwa matendo khaswa ambayo yanafanyika katika hija, fi zamanin makhsus, katika nyakati khaswa, sawa, katika ile miezi ya hija. Kwa dalili yake qauluhu ta'ala, walillahi 'ala an-nasi hijjul bait, ay walillah fardun wajib 'ala an-nas. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha kwa watu hajjul bait, kuija katika nyumba tukufu. Qasduhu liada'i an-nusuk, kwa kukusudia huko kwa kutekeleza ibada hiyo ya hija. Fahuwa ahadu arkani al-islam, ndani mmoja katika nguzo za Uislamu, kama huwa maalumun bilkitabi wa sunna wa ijma'i al-umma, kama ilivyofahamika katika kitabu na sunna na makubaliano ya wanawazuoni. Tayib, kisha akasema man istataa ilayhi sabila, kwa mwenye uwezo na akipata njia, ay ala almustati'i minan nas, kwa wale wenye uwezo katika watu, ay yahuja albayt, ni yeye kwenda kuhiji katika nyumba tukufu, sawa. Walistitaa, na uwezo, alqudratu binafsihi ala dhihab, ni mtu kuwa na uwezo wa kwenda huko, wa wujudu zadi warahila, na kupata kile ambacho ataenda nacho na namna ya usafiri, sawa. Baada qadai alwajibat ala ibada, kutekeleza mambo ya wajibu kwake. Naam, niko naona mimi mwenyewe pale, yani anaitozidi haitozidi kabisa, sawa. Tayib, kwa hiyo mtu anaenda baada ya kutekeleza mambo ya wajibu, sio mtu yuko na parcela yake moja ambayo anaishi na familia yake anaiuza ile aende hija. Hapana, ni wewe kwenda kule kuwa na uwezo baada ya kutekeleza mahitaji yako. Sawa, ukishaweza hilo, ukishatekeleza, umewacha familia yako kwa nafasi nzuri nini, nenda hija. Sawa. Tayib. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, atakayekufuru bimaana atakayeacha kwenda huko ile yuko na uwezo wa hilo, basi atambue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye tajiri wa walimwengu. Kwa hiyo hakuna maana kuendelea almartabatu thania kutokana na muda. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayka wa barakallahu fikum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.